Hili litakuwa fundisho kwa wanawake wote wenye tabia kama za kwako.
Inatosha mama. Kimya, sijamaliza.
Mimi nimekuja kumuuliza huyu mtu yuko wapi?
Unamuulizia yule mama pale anokaa karibu na kwa babu Susu.
Endelea kuwatapeli kama unavyowatapeli watu wengine.
Mama, acha kulia.
Imetosha mama.
Huo ni ujira baada ya kazi ya kukuelekeza niliyofanya.
Mbona niuliza hivyo kama
mama?
Mungechelewa kidogo tu kumleta hapa, alikuwa anakufa.
Hivi kitu gani kinachonifanya nisumbuke na kuhangaika?
Mama
alikuwa mtu wa watu.
Fanyika mwangu.
Mama, mama.
Mariamu, mpaka saizi jamani.
Salamu alaikum shangazi.
Wa alaikum salaam.
Shangazi, leo nimeamka mwili wangu hauko sawa.
Vipi, unaumwa?
Afadhali ningekuwa naumwa, ningejua moja.
Sasa kama huumwi Mariam, tatizo nini?
Shangazi, yani leo nimeota ndoto moja mbaya. Alafu hiyo ndoto kila nikitafakari sipati jibu.
Mariam bwana, yaani muda wote huo baada ya kwenda kufungua ofisi eti umekaa unaifikiria ndoto. Si kila ndoto ina maana shangazi. Ndoto zingine hukujia tu kwa sababu ya uchovu, na zingine ni ibilisi tu anapenda kuchezea nafsi za watu. Cha muhimu ni kuhakikisha unasoma dua kila siku, kila utakapokulala.
Sawa shangazi, nimekuelewa.
Basi amka uende, maana na mvua hizi unaweza ukalala mpaka saa 8.
Kuja sasa hivi.
Oh, poleni sana kunisubiri. Bwana Ahmed, kwanza kabisa niwape pole kwa hili lililotokea. Na nyinyi sio wa kwanza kutokea na swala kama hili. Ingawaje mmefanya makosa kutokuhudhuria hospitali mara kwa mara, Pindi tu mkeo apatapo ujauzito. Kwa kuwa hili ni swala ambalo limekuwa likijirudia mara kwa mara zaidi ya mara tatu sasa. Kesi za kuharibika mimba husababishwa na vitu mbalimbali kwa mama mjamzito. Mfano kama kufanya kazi ngumu, kufanya kazi mara kwa mara bila kupumzika. Lakini pia niwape pole kutokana na vipimo vyetu vya kitaalamu, mkeo hataweza kupata ujauzito.
Ina maana daktari, mke wangu atakuwa tena mwanaweza kupata mimba?
Yeah, vipimo vimeonyesha hivyo. Tunashauri baada ya miezi 3 aonane na madaktari bingwa kwa ajili ya uchunguzi zaidi.
Mke wangu, mimi nadhani daktari amesema kwamba tunapaswa kuwaona madaktari bingwa kwa ajili ya uchunguzi zaidi. Pengine Mwenyezi Mungu anaweza akafanya jambo katika hili tukaweza kubeba mimba mke wangu.
Yeah, ni kweli.
Kwa hiyo hupaswi kuumiza kichwa katika hili. Asante daktari, tunashukuru.
Asante.
Asalamu alaykum mke wangu. Asalamu alaykum.
Waalaikum salaam mume wangu.
Vipi? Mbona mapema alafu unaonekana hauko sawa?
Hakuna tatizo mume wangu. Nimeona tu niamke mapema nimsaidie Rabia kidogo kazi kazi za nyumbani.
Mke wangu, unajua kabisa kwamba kiafya bado hauko vizuri. Sasa hizi kazi unapaswa umwachie Rabia.
Hamna, nimeona tu niamke mapema nimsaidie Rabia kidogo kazi kazi za nyumbani.
Hapana. Ukiwa sawa utamsaidia. Kwa sasa pumzika. Sawa. Shameni sasa.
Habiti mume wangu. Nilikuwa naomba leo wewe tuwahi kazini kidogo na mazungumzo na wewe.
Mtu anajua tukako na siendako. Kwa nini tusizungumze sasa hivi?
Mume wangu, usijali, kuwa na amani. Ni maongezi ya kawaida tu. Wewe nenda kazini, ukirudi tutayazungumza. Hata kama ukichelewa kurudi, tutayazungumza hata kesho. La muhimu tuyazungumze, tupate mwafaka. Nakuona mume wangu unasoma Qur'an.
Hivyo bwana, na durusu durusu, unajua tena.
Mume wangu, Mwenyezi Mungu ni mkubwa sana. Kwa kweli najivunia kuwa Muislamu, maana kama nisingelikuwa Muislamu, sijui kama tungeweza kukabiliana na hili swala lilokuwa mbele yetu. Mume wangu, kama nisingelikuwa Muislamu, huenda ningekuwa sababu ya wewe kuzini ule ulimwengu.
Mbona sijakuelewa mke wangu? Unamaanisha nini?
Mume wangu, ni muda mrefu sasa mimi na wewe tuko pamoja. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo, alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Nakumbuka ulikuwa ukisoma kwa juhudi sana ili uje kusaidia familia yako pamoja na watoto wako. Namshukuru Mwenyezi Mungu Kwa rehema zake amejalia umepata mke bora
Hata mimi najivunia kwa hilo.
na amejalia umepata kazi bora pia. Lakini mume wangu, kinachoniumiza zaidi ni kuona kile ambacho ulikuwa ukipigania kwa muda mrefu hakipo. Mume wangu, mume wangu, furaha ya nyumba haiwezi kukamilika bila watoto.
Ni kweli unachokisema uko sawa, uko sawa kabisa, lakini hatuna budi kukubaliana na hali kwa sababu Allah tayari ameshapanga jambo lake. Pia unatakiwa ujue kwamba madaktari ni binadamu tu ambao hutoa majibu kutokana na utashi wa elimu zao. Lakini pia mke wangu, unatakiwa kukumbuka kwamba sisi hatujapewa wahai, hatujashushiwa wahai kutoka kwa Mwenyezi Mungu kwamba sisi hatuwezi kupata mtoto, wala hajatushukia malaika kutuambia kwamba nyinyi hamwezi kupata mtoto. Unakumbuka kwamba Nabii Ibrahim na mke wake walikuja kupata watoto wakiwa na miaka 60, umri wa uzeeni kabisa, wakati wakiwa wameshakata tamaa kabisa kupata watoto. Kwa hiyo sisi hatuna haja ya kuumiza kichwa, sisi bado vijana, bado nafasi tunayo. Lakini pia Allah anasema kwamba hazai mwanamke isipokuwa kwa ufundi wake. Kwa sioni kama kuna haja ya sisi kuendelea kuumiza kichwa juu ya hili. Tunatakiwa kuwa na subira, mke wangu. Subira inahitajika.
Lakini unakumbuka kwamba mke wa Nabii Ibrahim alipoona hajapata mtoto kwa muda mrefu, aliamua kumwambia mumewe amuoe kijakazi wake mradi aweze kupata mtoto.
Nakumbuka. Kwa hiyo unamaanisha kwamba na wewe unataka kuniambia ni muoe Rabia? Mimi sitaki kulisikia hilo mke wangu. Hilo swala haliwezekani na halitawezekana. Rabia mimi kama ni mdogo wangu.
Sina maana ya wewe umuoe Rabia, la hasha. Nia yangu ni muda mwafaka wa wewe sasa kutafuta mke atakaye kufaa ili uweze kumuoa muweze kupata mtoto, mume wangu.
Maria, mbona unatenga chafu na nyanyuka, unaenda wapi? Unamwona binti yako? Badala anywe chai aingize kitu cha moto tumboni, eti anakimbilia juisi.
Ndo kweli ndo ameshazoea mambo hayo. Yeye kila siku majuisi majuisi, asubuhi asubuhi majuisi majuisi. Unaona, baada ya kupata kitu cha moto anakwenda kutaka majuisi, kutafutia masukari ya bure. Namkataza kila siku, lakini tu mwenyewe ndo hivyo tena. Haya.
Mariam,
Abe mjomba.
nafikiri kila kitu amekueleza shangazi yako. Sasa kuna kijana amejitokeza, anataka kuja kuleta posa hapa kuoa. Kuna kijana amejitokeza anataka kuja kuoa, kuleta posa. Sasa basi, ni kijana mzuri tu, kijana ana tabia nzuri, ni mwadilifu, mtanashati, mtu wa dini. Isitoshe si mtu mzima, ni mtoto mwenzio, sio kama ni mzee, hapana. Kwa hilo sasa tumeona ujumbe huu ni uchukue nikufikishie, wajibu kukufikishia wewe. Kwa hilo unalisemaje mjomba?
Mjomba na shangazi, nyinyi ni wazazi wangu, mmenilea tangu nikiwa mdogo. Sidhani kama mnaweza kuniletea jambo ambalo halina heri na mimi. Sina shaka kwenye hilo.
Kwa hilo huna shaka nalo? Sawa. Kwa masuala haya yote ninayokuambia ni kwa faida yako mjomba. Masuala yote ni kwa faida yako wewe mwenyewe mjomba. Niulize.
Kweli mjomba.
Aha. Unatakiwa kama binti ndani ya nyumba hii, tumekulea vizuri tu, mimi na mke wangu vizuri sana tumekulea, na mpaka ulipofikia sasa hivi, basi lazima upate ndoa, lazima upate ndoa. Usisikie Mariam, stara ya mwanamke ni ndoa. Stara ya mwanamke, narudia tena, ni kuolewa Mariam. Hamna kitu kama kuolewa. Na hasa sisi wazazi wako, jinsi ya malezi tuliokupa wewe mpaka kufikia hapa sasa hivi, nafikiri Mariam hutoweza kutuangusha sisi kwa swala hili.
Ndio mjomba. Mimi sina shaka mjomba.
Ondoa shaka. Shaka mimi nimekushaondoa. Sasa basi, leo huyu kijana atakuja hapa na ujaji wake wa hapa anakuja ili uonane naye wewe macho kwa macho, muonane mkiangaliana, ili nini? Papatikane maridhiano hapa, wewe umridhie na yeye akuridhie. Ndivyo inavyotakiwa, sio wewe usimridhie yeye akuridhie, au yeye akuridhie wewe usimridhie. Hapana, inatakiwa wote mridhiane, na kama mtaridhiana, basi hapana sababu ya kukosa kulifanya swala hili. Mambo ya barua yaendelee kwa upande wa kwao, walete posa, upate stara. Mariam, ndoa stara, asikwambie mtu. Umeniona mimi na shangazi yako? Nakuuliza, umeniona mimi na shangazi yako? Miaka mingapi tunazeeka sasa? Tumepata stara ya nini? Ya ndoa. Na wewe kwa malezi tulokulea sisi ndani ya nyumba hii tangia tunakuchukua mpaka sasa hivi, nafikiri umeadilika vizuri tu, umeadilika vizuri tu, na utopotea huko mbele utakapokwenda kwa mumeo. Na inshallah Mwenyezi Mungu akurekebishie mambo yako, ufate dini inavyotakiwa. Na kwa vile yule kijana mtu wa dini, basi hapajapotea kitu.
Mimi naona hapajapotea kitu kikubwa. Sasa nyumba yako ndio stara yako, mumeo ndio stara yako. Sikufundi, hapana, sikufundi mimi, nakueleza vile jinsi inavyotakiwa. Je, katika haya unayasemaje Mariam?
Mimi sina shaka mjomba.
Nakuuliza tena mara ya tatu, unayasemaje katika haya? Kwa sababu nakuuliza hivyo, huyu kijana anakuja, kijana anakuja, usije ukanifanya pua yangu ikakaa chini.
Ondoa shaka.
Marhaba, tuondoe shaka kwa hilo basi, inshallah. Nafikiri tumeelewana
Ndiyo mjomba.
katika swala hili. Sisi tumekubaliana na wewe na tuko pamoja na wewe, na inshallah Mwenyezi Mungu akujalie upate ndoa ya kheri huko mbele ya safari. Basi mimi nakwenda zangu ndani kupumzika, mambo yote atakwambia shangazi yako, panajua kila kitu.
Mariam, naamini kwa malezi niliyokulea huwezi kuniangusha. Mariam!
Ah, shangazi.
Vipi Mariam, mbona hivyo?
Hamna shangazi.
Mbona uko hivyo?
Shangazi, naogopa sana matala. Ukizingatia ndiyo ndoa yangu ya kwanza, halafu naingia kwenye matala. Kweli shangazi?
Mariam, usiwe na wasiwasi kabisa. Kama kweli unamwamini Mwenyezi Mungu na kufata suna za Mtume Muhammad, matala sio kitu kibaya. Tena ni kitu chenye thamani kubwa sana. Hebu fikiria kwanza, kwa wingi wa sisi wanawake bila kuolewa matala, si wengine watabaki bila ndoa na wengine watakuwa hawaolewi na kuanza kuchukua wanaume za watu. Sasa mimi ninachokusihi, kama kweli umemridhia mume, habari ya matala achana nayo. Au mwanaume humpendi,
Shangazi bwana, mimi sijaona kasoro yoyote kwa yule mwanaume. Nimempenda, tena nimempenda sana mno. Sijui nikwambiaje shangazi. Tatizo ni hilo tu.
basi hilo sio tatizo. Unajua matala, basi huu ni muda wa kuswali. Ukimaliza kuswali, tutaendelea na mazungumzo. Twende tukaswali.
Sawa shangazi.
Allahu Akbar. Ashhadu an la.
Sema sana. Hongera.
Salamu alaikum shangazi.
Waalaikum salaam. Eh? Naona taarifa za ndoa nzuri bwana.
Shangazi bwana.
Basi lete nikusaidie. Wewe nenda pale mezani, kachukue hela uende sokoni.
Sawa shangazi.
Asalamu alaikum shemeji.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Ingia twende.
Ah, kumbe shemeji.
Ah. Ingia twende.
Nilikuwa sijakukumbuka vizuri.
Naam shemeji, wajionaje na hali?
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Mashaallah. Vipi umetoka sokoni eh?
Ndiyo, nimetoka sokoni.
Sasa shemeji, na hii hali ya mvua na manyunyu, kwa nini hujabeba mwamvuli?
Shemeji bwana, hasa mvua iko wapi?
Naam.
Si manyunyu tu haya, ndio maana sijabeba mwamvuli.
Umesahau kuwa shemeji ama manyunyu ndio yenye kulowanisha pia, haba na haba hujaza kibaba. Eh? Basi au tuyaache. Mimi kuna swali moja nilikuwa nataka kukuuliza. Hivi shemeji, upo tayari kweli kuolewa na Ahmed? Hivi shemeji, upo tayari kweli kuolewa na Ahmed?
Mariam, kuna nini? Eh?
Hamna kitu shangazi.
Unaniua na pressure. Na sasa kama hamna kitu, kumbe nini?
Nenda kapumzike shangazi. Tutaongea kesho.
Au umesahau kuomba dua?
Hapana shangazi.
Kumbe nini? Sawa. Pole sana shangazi. Lakini kwa kipindi hiki unatakiwa uwe karibu zaidi na Mungu. Maana huyo ni ibilisi tu, anataka kukutia majaribuni. Kwa hiyo mkemee kwa nguvu zako zote. Umenielewa shangazi?
Nimekuelewa.
Nilipigiwa simu na mke wangu akinieleza kuwa amekukuta umeanguka bafuni. Nadhani ni baada ya kuanguka kwenye chupa ya dawa ya kupulizia chooni, maana kwa maelezo ya mwenzio alikukuta ukiwa umedondoka pembeni ya chupa hiyo. Ndipo nikaamuru uletwe hapa kwa ajili ya matibabu zaidi.
Chupa ya dawa ya kupulizia chooni, ina maana wakukuta hirizi?
Oh, kweli Mungu ni mweza wa yote. Tungekuwa tuamini vipimo moja kwa moja, tungekuwa tushampeleka mochwari.
Ina maana walijua nimekufa?
Mariam, unajisikiaje Mariam?
Nasikia maumivu.
Itakuwa ni kutokana na mgongano wa kichwa na sakafu, ila usijali, utapona.
Samahani dokta.
Bila samahani Mariam.
Kuna neno hapa nimelisikia kwamba mlitaka kunipeleka mochwari.
Umefikishwa ukiwa hoi, unatoa mapovu mdomoni, tena mbaya zaidi mapigo ya moyo hayasomi, ila usijali, utapona.
Ah, nakuona hapo mwenyewe kwa kawaida yako.
Unajua leo ni kidogo
Nenda zangu sokoni, sijui utapendelea kula nini.
Ah, Ushora bwana, ushaanza mambo yako. Mimi chochote tunakula utakachojaliwa.
Ukizingatia wewe unaumwa na unatakiwa kula, unatakiwa kunywa dawa. Na hapo ulipo umekunywa dawa leo. Kwa hiyo unatakiwa ule mradi upate nguvu. Sasa mimi nataka useme unakula nini.
Ushora. Ah, labda viazi.
Mambo si ndio hayo? Hapo ndio umenifurahisha sasa. Unajua nitakufanyia nini? Nitakununulia na matunda kutengenezea ile juisi yako unaoipenda.
Usisahau tikiti. Salamu alaikum mume wangu. Mimi niko salama, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Ah, niko hapa hospitali, ndo nimetoka kwenye chumba cha dokta. Niondoke nielekee zangu nyumbani. Yaani leo huwezi kuamini mume wangu, nina furaha. Nitakuwa sikwambii mimi. Vipimo vinaonyesha mimi ni mjamzito mume wangu.
Vipi? Shawahi kumuona sehemu? Huyu ni bibi yangu, anaitwa Bimali. Nimemuita hapa kidogo aje, kuna kazi nahitaji aje kunisaidia. Kwa hiyo tutakuwa naye hapa nyumbani. Umetokea wapi? Huko sana wale. Amekuja na ndege leo asubuhi.
Mahaba mjukuu wangu. Jambo.
Haya, za huko hospitalini.
Nimemwona malaria.
Hospitali zetu ukiumwa tu malaria basi jua una mtego.
Ushoro. Mimi niko ndani bwana.
Haya, na chai iko tayari.
Wala usijali dada. Asalamu alaikum mume wangu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Za huko utokako.
Salama tu.
Pole na majukumu.
Asante. Asante sana mke wangu kwa kunipatia kile ambacho siku nyingi nilikuwa nakihitaji. Sasa ni jukumu langu kuhakikisha wewe na hicho kilichokuwa tumboni mwako mnakuwa salama.
Mashallah. Nikwambie kitu. Kwanza nakupongeza sana. Unajua kulenga.
Ni kweli nimeamini kuwa naweza kulenga na nina shabaha kweli kweli. Unadhani nani angejua uthibitisho wa haya mambo kama si mimba?
Toka hapa.
Mke wangu kwa kweli nimefurahi sana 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 kiasi kwamba sijui nielezee kwa namna gani furaha yangu, lakini kwa kuthibitisha furaha niliyokuwa nayo, kesho tukijaliwa, nimekuandalia zawadi nzuri sana.
Zawadi gani hiyo?
Surprise. Okay, mke wangu.
Mume wangu. Mimi nilijua leo usiku wetu wa kujidai na kujipongeza kwa hili lililotokea.
Ni kweli mke wangu, lakini kuku wako mwenye manati ya nini? Naogopa uadilifu usije ukanishinda. Leo sio zamu yako mke wangu. Kwa hiyo wacha nimalize zamu leo, kesho utafurahi.
Leo nimechoka sana baby.
Oh, pole. Kwa nini hivyo?
Au basi.
Unafanya nini hapo muda huu mke wangu?
Leo nimeamka nimechoka sana mume wangu. Unajua tena mtoto wako huko tumboni ananipiga mateke. Yaani anatumia nguvu zangu zote.
Mwambie dadi atakuchapa.
Nitamwambia. Ushaenda kazini?
Yeah, ndo nipo hapa. Unafanya nini hapo muda huu mke wangu?
Mimi mume wangu ndo kwanza nipo kitandani na simu yako ndo iloniamsha.
Oh, inabidi niwe na kuamsha tunafanya mazoezi, maana sio kwa kulala mpaka saa hizi.
Itakuwa vizuri sana. Alafu baby, natamani muda wote tuwe pamoja.
Yeah.
Ikiwezekana niwe unalala na mimi kila siku.
Usijali, nitafanya unavyotaka as long as una kiumbe kinachohitaji matunzo ya ukaribu wa wazazi.
Nashukuru kwa hilo. Alafu baby, leo nilikuwa naomba ruksa niende kwa shangazi.
Atakupeleka nani? Subiri mpaka Jumapili tutaenda wote, sawa?
Haya sawa, sina la kusema.
Okay, take care. I love you my wife.
I love you too baby. Nakutakia kazi njema.
Dabushora za asubuhi. Dabushora. Za asubuhi.
Salama, Facebook imeniweka bize hatari.
We tena kwa Facebook anakuweza nani? Yaani asubuhi yote ushaingia kwenye mitandao. Haya, niambie kilichojiri leo.
Naona ametoa kitu kipya hapa kinaitwa maumivu.
Ha, huyo Bimayo anaendeleaje?
Huyo hapo anakusikia.
Kumbe yupo.
Yupo.
Bimayo.
Abe.
Shikamoo.
Mahaba msokolo wangu.
Mzima we?
Ndema jambo.
Eti jambo. Ngoja mimi nikajimwagie maji. Si unajua tena asubuhi mauchovu.
Haya.
Haya, baadaye. Shangazi, ndiyo hivyo. Mpaka anaogopa kuishi pale nyumbani.
Pole sana Mariam. Na tatizo ni nini sasa? Au unahisi ni nani anakufanyia hivi?
Kwa kweli shangazi, kwa upande wangu itakuwa ngumu sana kujua nani ananifanyia mambo hayo na ni kwa sababu gani. Unajua shangazi, mimi sio mtu wa mashoga, sio mtu wa makundi, sio mtu wa yani sijui wa kuzoeana na watu. Na pia sina ugomvi na mtu yoyote katika maisha yangu shangazi. Halafu kingine sasa shangazi, mimi na yule mke mwenzangu tunavyopendana. Yaani ukitukuta shangazi au mtu asiyetujua kama sisi ni wake wenza, unaweza ukajua hawa ni mtu na dada yake toka nitoke au mashoga wa muda mrefu tangu utotoni. Jinsi tulivyoshibana shangazi, mpaka nasikia raha. Na hii inanipa wakati mgumu sana kujua ni nani ananifanyia haya mambo, nani kwa sababu gani.
Huo sasa mtihani Mariam.
Tena si mdogo shangazi.
Ehe, nimekumbuka kitu Mariam.
Kitu gani shangazi?
Kuna babu mmoja hivi yuko vizuri sana kwa tiba za uchawi na majini, tena bila shiriki. Inabidi twende huko tukapate utatuzi.
Shangazi, mganga tena?
Ndiyo, lakini mganga wa kitabu. Mariam, kwani kuna ubaya? Mwenyezi Mungu mwenyewe katuruhusu kujitibia, lakini tiba hiyo isivuke mpaka, yaani bila kufanya shiriki. Huyo babu yeye yuko vizuri sana, hapigi ramli na wala kutazama, lakini anatibu.
Hapigi ramli wala hatizami. Sawa shangazi, lakini nipe muda nitafakari kidogo. Nikiwa tayari nitakujulisha.
Basi ngoja mjomba wako atakaporudi kazini umweleze kila kitu kama ulivyonieleza mimi, usifiche chochote kile.
Sawa shangazi. Salamu alaikum mjomba.
Wa alaikum salam. Haya, niambie ujio wako leo hapo ulikuja nyumbani kwa dhamira gani?
Matatizo mjomba.
Tatizo gani lilokufanya wewe kufika hapa peke yako bila ruhusa ya mumeo?
Mume wangu, hebu kwanza msikilize mtoto, huenda hilo tatizo likawa kubwa kuliko unavyofikiria.
Hiyo hapana. Hapana kabisa. Hiyo kumpenda penda kwako huyu, wewe unaona unampenda, kumbe anaharibu kwa sababu yako wewe yote. Hawezi kutoka nyumbani kwake huyu kuja hapa bila ruhusa ya mumewe. Inakuwaje? Hebu mpigie simu mumewe nizungumze naye.
Hapana mjomba, tusimpigie simu. Sikutaka familia yake ijue.
Haya, niambie.
Mjomba na shangazi, naweza kusema kwamba nawashukuru sana kwa kitu kikubwa mlichoweza kunifanyia. Nawashukuru sana. Lakini mjomba, kuna mambo ambayo yananisumbua ndani ya moyo wangu, na hii ndo sababu kubwa ya mimi kuwa hapa kwako leo, kwa sababu nyinyi ni wazazi wangu. Lolote linalonisibu kinachohusiana na maisha yangu lazima nyinyi mjue, ili muweze kunishauri kwa namna moja ama nyingine. Mjomba na shangazi, nakumbuka vizuri sana mmeniambia ndoa ni upendo, amani, busara, hekima ikiambatana na uvumilivu. Tangu nimeingia katika ile nyumba, amani na utulivu zinahesabika siku ambazo nilipata ni siku tatu tu za ndoa mwanzoni, lakini siku zilizoendelea mpaka kufikia leo hii, mimi nimekuwa ni mtu ambaye naishi kwa matatizo sana katika ile nyumba. Tabu na misukosuko ndio imekuwa sehemu ya maisha yangu. Mjomba, nikikwambia wewe huwezi kuamini. Karibu. Ah, shemeji.
Naam, naam, naam.
Karibu.
Asante.
Salamu alaikum.
Waalaikum salam.
Ah, karibu sana shemeji yangu.
Asante shehe.
Mzima.
Alhamdulillah, mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwangu pia kwa familia yangu pia.
Sawa sawa, karibu sana.
Naam. Asante.
Kwema huko lakini.
Kwema kabisa.
Ah, karibu sana, nimefurahi kukuona.
Hata mimi pia. Naona mashallah ndio umeshaizoea. Nyumba ndo kama hivyo isha control kila kitu. Wapo hapo kweli.
Ah, hapa wametoka.
Ahmed ametoka?
Mume wetu ametoka. Tangu asubuhi ametoka alfajiri sana.
Kimwenzio Bishola yupo?
Dabushora ametoka, amempeleka Bimayo hospitali.
Bimao yupo hapa.
Ndiyo, yuko hapa na karibu wiki sasa. Shemeji, vipi? Mbona kama uko mbali sana kimawazo?
Shemeji pole.
Shemeji, ni nini kinaendelea? Nakuuliza ni nini kinaendelea? Mbona mimi sielewi? Na hiyo ndio hali halisi mjomba katika ndoa yangu.
Mariam, Mariam mwanangu, yote hiyo ni mitihani ya Mwenyezi Mungu. Yote hiyo ni mitihani ya Mwenyezi Mungu. Kila kilichokukuta basi ni mitihani ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anasema katika maandiko, unafikiri tutakuacha hivi hivi? Ili mradi umesema umeamini. Hapa Mwenyezi Mungu alikuwa anasema kwamba lazima ujaribiwe. Hiyo yote ni mitihani ya Mwenyezi Mungu na vitimbi vya shetani. Hupaswi kutetereka kabisa. Pambana na kitu kizuri, kuna sala na madua ya kujikinga na vitu vibaya. Ni kweli uchawi upo, lakini na jinsi ya kujikinga vile vile ipo. Usithubutu hata siku moja kwenda kwa waganga, kwa sababu ukienda kwa waganga yeye atataka utazamie, hataweza kukutibu bila kutazama, ambapo ni makosa sana na ni shirki na ni dhambi mno, na utajikuta unaingia katika vita mbili, yaani wewe na mchawi pamoja na muumba wako pia. Kwa hiyo jitahidi sana kumwelekea Mungu na kulala bila ya kusahau dua. Haya sasa, piga simu nizungumze na mumeo, maana kitendo ulichokifanya sio cha busara kabisa. Pia ni kinyume cha utaratibu na sharia ya dini yetu, hata kimaadili sio sawa.
Asalamu alaykum. Vipi umeshtuka? Vipi mbona upo hapa na hii hali ya hewa? Mvua unaloana, tatizo nini? Au unaelekea wapi? Naam, shangazi, asalamu alaykum.
Waalaikum salaam, mzima wewe?
Mimi mzima, kumbe upo naye?
Tuko wote, tunajua tena tunawahi kliniki.
Ah. Basi mimi nilikuwa napita zangu hapa naelekea kazini, nikaamua kupaki gari pale kuja kumsalimia maana nilikuwa yuko peke yake. Basi vipi lakini naweza nikawapa lift ya kwenda kliniki? Oh. Sawa inshallah.
Yaani afadhali shangazi ulivyomjibu. Maana simpendi yule kaka mimi yule.
Umeanza bwana, hebu twende tunachelewa.
Muona kashati ana mkono safari yenyewe. Ah, shangazi za huku sio kwema kabisa.
So kwema kabisa, yani shangazi, kila siku zinavyokwenda afadhali ya jana. Shangazi, si kwamba mimi muoga, ninachokueleza mi shangazi ukweli, mi huku bwana sina amani kabisa shangazi yangu. Shangazi, mi napata hofu, naogopa shangazi. Ehe, nilichokuwa nakuomba sasa shangazi yangu, mi shida yangu kubwa nataka tuonane mimi na wewe, tukae tuongee ana kwa ana, labda ndo utanielewa shangazi. Basi sawa, inshallah shangazi, nitakuja. Nashukuru shangazi yangu. Haya, asante. Nakutakia siku njema shangazi. Haya, bye.
Karibuni sana. Hapa ndo kwa mganga Ndete. Mganga mwenye kutibu na kukinga. Ni maarufu sana. Maarufu sana duniani mpaka kuzimu. Mganga Ndete. Karibuni.
Asante. Nimemleta mpwa wangu hapa na matatizo makubwa sana mganga Ndete, naomba umsaidie.
Naona shida kubwa sana. Leta mkono wako wa kuume. Una tatizo kubwa sana. Tena umewahi kuja. Tatizo ni mke mwenzio. Mke mwenzio. Una tatizo kubwa sana. Na hiyo ni vita. Vita inayosababishwa na kafara.
Kafara?
Mke mwenzio anatakiwa kufanya kafara. Mke mwenzio anatakiwa kurithi umalkia kutoka himaya ya kishetani. Na ili uwe malkia, kuna vitu unapaswa kufanya. Maana umalkia kwenye himaya ya kishetani ni heshima kubwa sana. Umalkia katika himaya ya kichawi ni heshima kubwa sana. Sasa basi, ili akamilishe kuwa malkia, anatakiwa kutoa kafara za vichango Sasa basi, baada ya kuona kwamba yeye hana uwezo wa kupata mimba, ndipo akamshawishi mume wake aoe mwanamke mwingine. Sasa ndipo mumewe akakuoa wewe ili mimba ya kwanza utakayoipata wapate kutoa kafara. Hapa ndo kwa mganga Ndete. Hakuna kinachoshindikana. Hakuna kinachoshindikana. Nadhani mmenielewa. Kuna mpango mwingine ambao wanaofanya, wanataka kukuweka msukule ili iko kiumbe wakitumie kwenye kafara zao. Na hivi nazungumza na wewe, ninavyozungumza na wewe kwenye kikao, wapo kilingeni wanakujadili.
Tafadhali naomba unisaidie.
Mpaka dakika hii, maana nimekubali kukusaidia. Uone ninavyoteseka? Naomba niende, tamwachia kiti amalize kazi. Kuna tatizo lingine? Sawa, naondoka. Naondoka. Nimemwelewa Ashimu alivyozungumza na nyinyi.
Kashimu ndo nani?
Ashimu ni jini niliyotoka kuzungumza naye muda si mrefu. Sasa basi, una siku mbili tu ambazo tunatakiwa kuifanya kazi. Kuna vitu vitatu nataka uniletee ili tumalize matatizo yako. Kuna mambo matatu natakiwa kuyafanya, na tukishindwa kuvipata hivyo vitu vitatu ndani ya siku mbili, tutashindwa kabisa kuifanya kazi yako. Maana mke mwenzio ana siku tatu tu ili atawazwe kuwa malkia. Ina maana kazi yake ya kwanza ni yako.
Naomba nisaidie tafadhali.
Sasa basi, inabidi tumuwahi kabla hajafanya jambo lake, yani kabla hajatawazwa. Kinyume cha hapo, tutakuwa tumeshindwa. Zinahitajika mbegu za mumeo na za kwako za uzazi na udi chafu.
Saidia kuwapumbaza wachawi ili wasiweze kuona kiumbe chako kilichopo tumboni. Mmenielewa? Kitambaa hicho nenda kakiweke mchagoni mwa anapolala mumeo. Kitambaa hiko nenda kakiweke mchagoni mwa upande anaolala mumeo, na uhakikishe hakionwi na mtu yeyote yule. Hiyo ni dawa. Dawa hiyo ni ulinzi wako wewe. Dawa hiyo itasababisha wabaya wako wasikuone pindi wanapotaka kukufanyia ubaya. Lakini pia dawa hiyo itasaidia tatizo la mumeo anapotaka kukutana na wewe kimwili, anashindwa. Itamaliza kabisa tatizo. Narudia tena na ninasisitiza, kitambaa hiko hakitakiwi kuonwa na mtu mwingine yeyote yule. Sijui mmenielewa? Sasa mnaweza mkaenda, ila msigeuke nyuma. Nendeni, mkifanikiwa mtarudi na chochote kile ambacho mtahisi kinanifaa. Mnaweza mkaenda, nendeni. Nde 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 te nde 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 te nde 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 te.
Kwa nini umeamka hujaniamsha? Sasa hiyo ndio tabia gani na umeanza lini? Niambie lakini babake, uko poa?
Sijambo, sijui wewe umeamkaje?
Mimi si jambo. Mbona kama hauko sawa leo mume wangu?
Ni kweli mke wangu, leo sipo sawa. Unajua usiku wa kuamkia leo nimeota ndoto mbaya sana.
Ndoto?
Usijali, ni ndoto za kawaida tu, lakini hata mafundisho ya dini yanatufundisha kwamba si busara kusimulia ndoto. Usijali mke wangu, muda umekwenda sana na nina haraka na kikao kazini, kwa hiyo wacha niwahi.
Kaka vipi?
Kazi yenu sitaki kuifanya tena.
Kwa nini?
Sitofanya tena kazi yenu.
Kwa nini?
Tatizo ni kwamba ameshindwa kufanya tulichokubaliana.
Mbona vitu vyote ulivyoniagiza nimeleta?
Haujafanya masharti tuliyokubaliana. Nilikwambiaje ile dawa nenda kaiweke wapi? Chagoni mwa upande anapolala mumeo. Lakini matokeo yake umekwenda kulala wewe. Ndio tulivyokubaliana. Nieleweke, sitoifanya tena kazi yako. Wale watu wameongezeka nguvu maradufu ya mwanzo. Na hivi ninavyokuambia wamemtuma kijana yao hapa. Nilikuwa napambana naye hapo nyuma kijana wao. Sijaambulia kitu. Na hiyo ni kama onyo. Amenichapa ninavyokuambia, ameniachia mateso na sijui haya mateso yataisha lini. Sijui. Lakini mbaya zaidi wamenipa onyo. Nikiendelea kukusaidia wewe nitapoteza maisha yangu. Bado haitoshi, nitapoteza na familia yangu. Naanzaje mimi kuendelea kumsaidia?
Naomba tumsaidie. Naomba tusaidie kaka. Naomba.
Lini?
Naomba msaidie mwanangu.
Hivi wewe uko tayari kufa? Uko tayari kufa kwa ajili ya kumsaidia mwingine? Nasema hivi, ondokeni nyumbani kwangu. Sina muda wa kumsaidia mtu. Niache!
Saidia mganga.
Utaniambia nini niweze kukuelewa? Utaniambia nini niweze kukusikia shangazi yangu?
Mimi sikuwa na nia mbaya. Pia. Nilikuwa nataka nikutengenezee tu maisha mazuri.
Shangazi, maisha gani mazuri? Maisha ya kugharimu uhai wangu. Uhai wangu mimi. Shangazi, mkubwa hakosei wala hanyoshwi kidole hata siku moja. Shangazi yangu umenikosea sana. Shangazi, nakunyoshea kidole unisamehe, lakini umenikosea sana shangazi. Shangazi, umeniumiza katika maisha yangu. Shangazi, leo na riski maisha yangu kwa sababu yako mimi nakufa shangazi, alafu unaniambia nikusamehe nini? Nikusamehe shangazi? Nikusamehe nini shangazi? Nilikwambia nini kuhusu waganga mimi? Nilikwambia nipeleke kwa maustadhi. Umenileta kwa hawa. Tazama nini kinatokea shangazi.
Naomba unisamehe mwanangu.
Kikulacho kinguoni mwako mama yake shangazi. Inawezekana wewe na mke mwenzako mko chama moja, ungeniambia tu shangazi kama wewe mimi umenitoka. Au kwa sababu mimi yatima, kwa sababu sina baba na mama.
Mwenyewe sikujua kama atatokea yote haya. Naomba unisamehe mwanangu.
Shangazi, nilea mpaka nimekuwa. Sasa nimekuwa Maisha yangu mlilijua hilo wewe na mjomba, na ndio maana mkanilazimisha mimi nyinyi. Mtoto wenu msingemfanyia hivyo hukumzaa, sababu nyinyi hamjanizaa mimi. Mwanzo nilikataa kuja huku shangazi, nikakwambia nipeleke kwa maustadhi nipatiwe dua mimi shangazi, lakini wewe ndo umelazimisha mimi nije huku shangazi. Na haya yote yananitokea ni wewe, sina mwingine wa kumlaumu, ni wewe shangazi. Kifo changu miongoni mwa watu wanaohusika, mauti yangu leo wewe ni miongoni mwa watu wanaohusika shangazi, unajua eh? Unajua shangazi, nitakufa leo, nitakufa mimi shangazi, nakufa. Nini kimetokea kwenye maisha yangu? Nini shangazi, niambie nini utanieleza mimi shangazi?
Hodi. Habari yako?
Nzuri.
Vipi kwema?
Kwema.
Una bahati sana wewe. Yaani umenikuta mimi nisingekuruhusu kuingia humu ndani. Kuingia humu guest nisingekuruhusu. Kwa hali hiyo
Unamaanisha nini?
mimi ndo mhudumu mkuu wa hii guest.
Gesti? We kaka vipi? Mimi niko nyumbani kwangu, nimefikaje hapo gesti?
Unashangaa kwamba upo guest yani. Na kibaya zaidi umekuja na mume wa mtu. Kwa msaada wangu nakuomba. Fanya juu chini uondoke kabla fumanizi hajatokea.
Eh, ndio hivyo.
Tunaingia.
Huyu mwanaume leo atanikoma. Nampa kila anachokitaka. Leo hii ananisaliti.
Tatizo unaongea kama una sheki. Yaani umenitoa kijiweni, mimi nimejaza wallet nyembe hapa kuleta masiala. Twende unanichelewesha bana. Ah.